Tunaelekea kwenye msimu wa mvua muda sio mrefu. Kwa mitaro yetu yote tunataka iwe salama, iwe misafi, ili mvua zitakapoanza kunyesha kusiwe na milipuko aina yote ya magonjwa. Lakini kubwa, mitaro yetu ambayo iko barabara nzuri ambayo tumejengewa na serikali yetu isiyo imeziba. Kwa rai yangu mimi kwa wananchi, tuhakikishe kwamba tunaungana na halmashauri, tunaungana na serikali kuhakikisha kwamba tunafanya usafi. Hii ni kila Jumamosi. Nia na madhumuni ni kuhakikisha tunajiandaa na kipindi hiki cha mvua ambacho kinakuja muda sio mrefu, kuhakikisha kwamba eneo letu linakuwa salama. Lakini wito wangu mwingine kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba vikundi ambavyo vinakuja kufanya usafi, hatuendi kufanya usafi chumbani kwa mtu, hatuendi kufanya usafi nje ya mtu. Sisi tumekwenda kuhamasisha watu. Kwa rai yangu kwa wananchi wote wa Mlele, tushirikiane na kina mama hawa ambao wamejitolea kufanya usafi kila Jumamosi. Tuhakikishe kwamba hatuwakeri, hatuwatoi maneno ya kashfa, hatutoi maneno ya dharau.
Lengo kuu la kampeni hii ni kuhamasisha wananchi kufanya usafi katika maeneo yao ya makazi, kufanya usafi katika maeneo yao ya biashara, kwenye masoko na kwenye stendi. Kwa hiyo halmashauri imetengeneza vikosi vitatu vya usafi ambavyo vimegawiwa mitaa, vimegawiwa barabara na maeneo ya wazi. Kwa hiyo vikosi hivyo vimeanza kazi rasmi leo, ambavyo vitakuwa vikipita na kuhamasisha ufanyikaji usafi, na kwa wale ambao watakuwa hawafanyi usafi, vikosi hivyo vitachukua hatua ambazo watu wao ambao watafanya usafi watatozwa faini. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Mlele kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanafanya usafi katika maeneo yao.
Nimefurahi sana katika uzinduzi wetu wa leo kufanya usafi, na nimefurahisha sana na jambo hili la uzinduzi wa usafi. Naomba rai kwa wananchi wenzangu, tufanye usafi kwa jitihada zote, hasa kwenye majumba, wafanyabiashara, mabodaboda, maeneo yetu ya kufanyia biashara, tuzingatie kufanya usafi. Tusitupe taka ovyo, kumwaga maji kwenye mitaro, tuokote makopo, takataka zote.
Wito wangu mimi kwa wananchi, kila mwananchi ambaye anajua mazingira yake yamekaa namna gani, basi anatakiwa ajitahidi kufanya usafi sehemu zote za makazi na hata zile ambazo ni viwanja vitupu, basi sehemu zile zinatakiwa zisafishwe. Na lingine ni barabarani, bado anatakiwa wajitahidi kusafisha safisha kwa kufagia fagia na kutoa takataka zote zilizokuwa zinazagaa barabarani.
Usafi ni jukumu la kila mtu. Kila mtu afanye usafi kwenye eneo lake, na asiyefanya usafi achukuliwe hatua. Wafanye usafi, wasisubiri faini, tufanye usafi.